الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وفي قوله صلى الله عليه وسلم: والصلاة نور والصبر ضياء. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: النور والضياء سواء، نور نضياء نساوى، لكن الضياء أشد، lakini dhiya ni mkali zaidi hiyo dhiya. Qala ta'ala: ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura, Allah amelijalia jua ni dhiya, ni mwangaza mkali, wal qamara nura, na mwezi kuwa ni nur. Idhan adh-dhiya'u ashaddu min ash-shamsi min an-nur. Qala la shakka anna ash-shamsa bihararatiha ash-shadida ashaddu min al-qamar, hakuna shaka kwamba jua kwa joto lake kali ni ashaddu, lina nguvu zaidi kuliko mwezi. Fasabru yahmilu al-insana ala al-istimrari fi at-ta'a haythu yudhi'u lahu at-tariq, subra inampelekea mtu kuendelea katika taa wakati yudhi'u lahu at-tariq, inamuangazia njia hiyo subra. Wasabru dhiyaun, subra ni dhiya, mwangaza unaomwangazia mtu njia iliyo sawa. Qala wa idha nazalat bihi mashaqu au makarihu fa inna at-tariqa yakunu amamahu wadihan wala yaltabisu alayhi, yakimshukia mambo mazito au mambo anayoyachukia, fa inna at-tariqa yakunu amamahu wadiha, njia inakuwa mbele yake iko wazi, wala yaltabisu alayhi, wala haitatizi. Kwa hiyo ndio farqa baina qawlihi wassalatu nurun wassabru dhiyaun, sala ni nuru na subra ni mwangaza, kwa mwangaza ni mkubwa zaidi kuliko nuru. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam: wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani ni hoja kwako au ni hoja dhidi yako. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani ni hoja kwako, ni dalili kwako au ni dalili dhidi yako. Al-Qur'anu alladhi anzalahu Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam lihidayati an-nas wa bayani al-haqqi min al-batil, in amilta bihi sara hujjatan laka 'inda Allahi yawm al-qiyamah. Qur'ani hii ambayo Allah amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwawekea wazi haki katika batil, ukiitekeleza, ukiitumia Qur'ani, sara hujjatan laka inda Allahi yawm al-qiyama, itakuwa ni hoja yako kwa Allah siku ya Kiyama. Qur'ani hiyo ukiitekeleza yaliyomo ndani yake, ukitekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake, inakuwa ni hoja kwako mbele za Allah siku ya Kiyama, itakusaidia. Wa in taraktahu sara hujjatan alayka, ukiiacha inakuwa ni hoja dhidi yako. Wa in taraktahu sara hujjatan alayka, ukiwacha kuitekeleza, kutekeleza yaliyomo ndani yake, inakuwa Qur'ani ni hoja dhidi yako. Walaysa laka udhrun fi adami al-amali bima jaa fi al-Qur'an, na huna udhuru wowote kutotekeleza yaliyokuja katika Qur'an. Walaysa laka udhrun fi adami al-amali bima jaa fi al-Qur'an, kwa hiyo huna hoja, huna udhuru wowote kutotekeleza yaliyokuja katika Qur'an. Lianna al-Qur'ana jaaka fahuwa yutla fil masajid wa fil majalis wa fil idhaat. Qur'ani imekujia, inasomwa misikitini, inasomwa katika vikao, inasomwa katika redio. Wa aidan alqur'anu muyassarun likulli man yuridu ta'allumahu, vile vile Qur'ani imesahilishwa, amesahilishiwa kila anayetaka kujifunza Qur'ani, imesahilishwa kwake. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir.
Idhan wa hadha min iqamati alhujjati ala nnas, hii ni katika kusimamisha hoja kwa watu. Mtu hatakuwa na hoja siku ya Kiyama, mimi nilikuwa sijui kusoma Qur'ani. Hujui vipi? Umepewa akili, umepewa ulimi wa kusoma, umepewa mdomo, neema za Allah nyingi umepewa kwa ajili ya kutekeleza ibada zake, si kwa ajili nyingine. Kwa nini hukusoma Qur'ani? Kwa nini hujui Qur'ani? Qala wa aidan alqur'anu muyassaru likulli man yuridu ta'allumahu, Qur'ani amesailishiwa kila anayetaka kujifundisha. Wa hadha min iqamati alhujjati ala nnas, hii ni kuwasimamishia watu hoja, hawatakuwa na hoja nyingine kwamba hawajui. Fala tazalu tara almushafa wala tazalu tasma'u alqari'a wala tazalu taqra'u anta faqad balaghaka alquran. Huachi kuona msahafu kila unapoingia msikitini kuna masahif, huachi kusikia qari msomaji anasoma Qur'ani. Wala tazalu taqra'u anta, huachi wewe mwenyewe kusoma. Faqad balaghaka alqur'anu, Qur'ani imeshakufikia. Falaysa li ahadin udhrun yawma alqiyama an yaqula ma alimtu wa ma balaghani shay'un, hakuna yoyote hana udhuru siku ya kiyama wa kusema kwamba sijui, halijanifikia lolote kuhusu Qur'ani. Mtu itakuwa hana hoja. Qala ta'ala qad kanat ayati tutla alaykum fakuntum ala aqabikum tankisun, zilikuwa aya zangu zikisomwa kwenu nyinyi mkawa mnazirudisha nyuma, hampeleki mbele, mkaziangalia mkazisoma, mnarudi nyuma na kuipuuza Qur'ani. Falqur'anu hujjatun laka in amilta bihi, Qur'ani itakuwa ni hoja kwako ukitekeleza yaliyomo ndani yake. Au hujjatun alayka in taraktahu wa lam ta'mal bihi, au itakuwa Qur'ani ni hoja dhidi yako ukiwacha na usipotekeleza yaliyomo ndani yake. Kama ilivyokuja katika hadithi, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, siyamu na Qur'ani zitamuombea shafaa mtu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam ya rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba fi nahari Ramadhan, huu nimemzuia chakula kinywaji katika mchana wa Ramadhani, fashafi'ni fihi, nikubalie shafaa yangu. Siyamu itakubaliwa shafaa yake. Qur'ani nayo itaomba hivyo hivyo, ya rabbi mana'tuhu al-nawma fi al-layl, huu nilimzuia kulala usiku, alikuwa akinisoma, fashafi'ni fihi, itakubaliwa nayo Qur'ani. Kwa hiyo Muislamu hana hoja. Leo watu wakiambiwa jamani kuna mafundisho ya Qur'ani, eti wamedharauliwa kuambiwa jamani kutakuwa na mafundisho ya Qur'ani, mtu asahihishe kiraa chake, eti kwa nini katudharau, katuambia hatujui kusoma. Hamjui kweli, hamjui kweli. Watu wengine bwana mpaka mwambiwe hamjui kweli. Nyinyi mheshimiwa. Jamani, sisemi kwamba hamjui Qur'ani, lakini kuna tashihi alqiraa, eti wao katudharau, katuambia hatujui, kama masimamishwa mmoja baada ya mmoja pale pale, nani atakayesoma Qur'ani? Watu wengine bwana. Qur'ani ni ibada, hata kama mtu wajua Qur'ani asoma Qur'ani, si ndio? Wajua Qur'ani lakini wasoma Qur'ani, pana mwalimu wasahihisha qiraa chako. Sasa mmedharauliwa nini kuambiwa pana mafundisho ya Qur'ani, wala mkulazimishwa? Kina watu wengine bwana wachukuliki, watafuta sababu tu, watafuta sababu tu ya kukosoa kwamba wamedharauliwa. Kuna mmoja jana nakutana naye anaambia bwana, wale watu wamekasirika pale. Naambia wamekasirishwa na nini? Wewe umeambia kwamba wasome Qur'ani. Sasa Ijumaa hii wenda kaombe kwa kosa gani? Naambia siombi udhuru mimi. Naendelea na khutba wala siombi udhuru. Subhanallah. Watu wa bid'a bwana. Bila shaka ni watu wa bid'a moja kwa moja.
Kwa hiyo Qur'ani Muislamu ni lazima asome, ni lazima asome Qur'ani. Kama hajui Qur'ani, hakusoma tangu utoto, ajaribu kujifundisha, walimu wapo, sababu thawabu ni nyingi zilizomo katika Qur'ani. Tayib. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kullu nnasi yaghdu, kila mtu anatoka asubuhi, kila mtu anatoka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Alghuduu huwa dhahabu sabahan min albuyut, ghuduu ni kutoka asubuhi katika nyumba. Fannasu yakhrujuna min albuyuti awwala an-nahar, watu wanatoka katika nyumba asubuhi, mwanzo wa mchana. Aina yadhhabun, wanakwenda wapi? Yadhhabuna ila a'malihim, wanakwenda kwenye kazi zao. Imma bai'an au shiraan, ima kuuza au kununua, wa imma wadhifa, na ima ni kazi. Kila mmoja anatoka asubuhi kwenda katika shughuli za kutafuta riziki. Laisa hunaka ahadun yajlisu fil bait illa maridhun au nisa, hakuna yoyote anayekaa nyumbani isipokuwa ni mgonjwa au wanawake. Amma ar-rajulu fa innahu yakhruju wala yabqa fil bait, ama mwanamume anatoka habaki nyumbani, illa idha sara maridan au harima, isipokuwa akiwa ni mgonjwa au ni mtu mzima. Kullu nnasi yaghdu. Qala wa khuruju al-abdi min baitihi imma an yuqi'ahu fi sharri wa imma an yuqi'ahu fi al-khairi. Mtu anapotoka nyumbani kwake, ima kutoka kwake kutamtia katika shari na ima kutamtia katika khairi. Hapo anapotoka, akishatoka kwenye shughuli zake, ima atakwenda pata madhambi huko au atakwenda pata thawabu. Fa in dhahaba ila talabi alilmi wa ila fi'li ta'at fa innahu yaksibu khaira. Akienda kwa ajili ya kutafuta ilmu, anatoka nyumbani kwa ajili ya kutafuta ilmu, wa ila fi'li ta'at, na kwa ajili ya kufanya taa, fa innahu yaksibu khaira, moja kwa moja huyo anapata khairi na thawabu. Ametoka kwenda msikitini, ametoka kwenda darsa, ametoka kwenda kufundishwa Qur'ani na ilmu ya dini, fa innahu yaksibu khaira, moja kwa moja huyo atapata khairi na thawabu. Wa in dhahaba ila almaasi wassayiati washururi walfitan fa innahu yaksibu sharra. Anapotoka mtu kwenda kwenye maasi na mambo maovu na shari na fitan, huyu moja kwa moja atapata shari, madhambi. Fahuwa bighuduwihi wa dhahabihi min baitihi imma an yadhhaba ila khair wa imma an yadhhaba ila shar. Kwa hiyo mtu akitoka kwake na kwenda kwake, kutoka nyumbani kwake, anapotoka nyumbani kwake asubuhi, ima anakwenda kwenye kheri na ima anakwenda kwenye shari. Kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Qala fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, huyo anayetoka asubuhi ni mwenye kuiuza nafsi yake na kuiacha huru nafsi yake au kuiangamiza, au atakuwa ni mwenye kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo kwamba amekwenda kufanya maasi alipotoka nyumbani. Faminan nasi man yuwaffiquhu Allah fayu'tiqu nafsahu bilistighfar wat-tauba warujuu ila Allah wan-nadami. Kuna katika watu ambao Allah anawawafikisha, anaiwacha huru nafsi yake kwa kufanya nini? Istighfar, kutaka maghfira kwa Allah anapotoka kuelekea katika kazi zake, istighfar njiani, katika matatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tauba, kutubia kwa Allah, warujuu ila Allah, na kurejea kwa Allah, wanadam, na majuto, alifanya madhambi, anajuta kufanya madhambi hayo. Wa minhum man yarkanu ila almaasi washururi walfitani fayubiqu nafsahu ay yuhlikuha.
Na kuna katika watu ambao wanaelekea kwenye maasiya na shari na fitan, fayubiqu nafsahu ayuhlikuha, huyu anaiangamiza nafsi yake. Fal insanu fi khurujihi fi sabahi ila a'malihi la yakhlu min ahadi amraini, mtu anapotoka asubuhi kuelekea katika kazi zake haepukani na moja ya mambo mawili, imma an yu'tiqa nafsahu wa imma an yubiqaha, ima na kuiacha huru nafsi yake kwa kufanya istighfar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu na ajri katika kazi zake hizo anazoziendea, wa imma an yubiqaha, na ima aiangamize nafsi yake kwa kupata shari na kupata madhambi, kwa sababu ameelekea kwenye maasi na shari na fitan na mambo yasiyomridhisha Allah. Faala almuslim an yatadhakkara hadha, ni lazima kila Muislamu akumbuke hili, wa an yatahafadha fi khurujihi wa dhahabihi, ajihifadhi katika kutoka kwake na kwenda kwake katika kazi zake. Fayahfadhu sam'ahu wa basarahu wa jawarihahu liyakuna mimman a'taqa nafsahu, ahifadhi masikio yake asisikilize mambo ya haramu, ahifadhi macho yake asiangalie haramu, wa jawarihahu, pia ahifadhi viungo vyake visije vikafanya haramu. Liyakuna mimman a'taqa nafsah, ili awe ni katika wenye kuiacha huru nafsi yake. Amma idha lam yahfadh hadhihi aljawarih wa hadhihi al'a'dha fa innahu yakunu mimman awbaqa nafsah, ama asipohifadhi viungo vyake, asipohifadhi viungo hivi, huyu anakuwa ni katika wenye kuiangamiza nafsi yao. Wala haula wala quwata illa billah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fahadha hadithun jami'un li khisal al-khair, hadithi hii ni yenye kukusanya mambo ya kheri, wa muhadhirun min khisali shari, na pia inatahadharisha mambo ya shari. Wa huwa manhajun adhimun lilmuslim yasiru alayhi fi hayatihi, hii ni manhaj na njia tukufu kwa Muislamu anatakiwa aifuate katika maisha yake. Wayufakiru fi najatihi, na afikirie katika kujiokoa kwake. Walhamdulillah an ja'ala lana majalan wasi'an li fi'li alkhair, tumshukuru Allah, tumhimidi Allah kutujalia kuna nafasi kubwa ya kufanya mambo ya kheri. Kila mtu ana nafasi kubwa sana ya kufanya mambo ya kheri. Hakuna kwamba kuna mtu hana nafasi, amebanwa sana, hana nafasi, shughuli zake ni nyingi, hana nafasi za kufanya kheri. Hapana, ana nafasi kubwa sana kila mtu. Fa idha qarafa al-abdu dhanban ja'ala Allahu lahu majalan wasi'an litauba, mtu akifanya dhambi, Allah amemjalia nafasi kubwa ya kutubia. Kuna nafasi kubwa ya kutubia haraka haraka, baada mara tu mtu akifanya dhambi kwa bahati mbaya, haraka haraka atubie kwa Allah. Walam yuajiluhu biluquba, wala Allah hajamuharakisha kumwadhibu. Mara tu Muislamu anapofanya dhambi, sio pale pale dhambi ile inaandikwa, anapewa muda haraka haraka atubie kwa Allah. Wa innama amhalahu wa a'tahu almuhlata walqudra, Allah anampa muda na uwezo wa kutubia haraka haraka. Akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Falyanzur alabdu ila nafsihi hal yuhlikuha au yunqidhuha biaf'alihi wa tasarrufatihi, kwa mtu aiangalie nafsi yake, je, ataiangamiza nafsi yake au atainasua na kuiokoa nafsi yake na vitendo vyake hivyo vibaya ambavyo vitaiangamiza nafsi yake. Kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, kwa kila mmoja katika sisi aizingatie na tafakari maneno haya ya Mtume sallam mara kwa mara, azidi kuiacha huru nafsi yake na adhabu na madhambi, ainasue na kuiokoa nafsi yake mara kwa mara Kwa adhkar na tauba na kumtaja Allah mara kwa mara na kufanya kazi za halali anapotoka na anaporudi nyumbani kwake. الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Imepokewa na Abu Dharr al-Ghifari kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika anayoyapokea kutokana na Mola wake azza wa jalla. Hadha yusamma alhadithu alilahi, alhadithu alilahi au alhadithu arrabbani au alhadithu alqudsi. Alhadithu alqudsi ndio hii iliyo na lafdhi hili عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل، أو katika lafzi nyingine قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي، enyi waja wangu mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, nikaijalia dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa, fala tadhalamu, msidhulumiane. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu, enyi waja wangu nyinyi kila mmoja katika nyinyi ni mwenye kupotea, illa man hadaituhu, isipokuwa niliyemuongoza. Fastahduni, niombeni hidaya, ahdikum, nitakupeni hidaya. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi ni mwenye njaa isipokuwa niliyempa chakula. Fastat'imuni ut'imkum, niombeni chakula nitakupeni chakula. Ya ibadi kullukum ar illa man kasautuhu, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi hana nguo isipokuwa niliyempa mimi nguo. Fastaksuni, niombeni nguo, aksukum, nitakupeni nguo hizo. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitakusameheni madhambi yenu. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, enyi waja wangu nyinyi hamtafikia kunidhuru mkanidhuru. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, hamtafikia kunipa manufaa mkaninufaisha mimi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, enyi waja wangu lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na watu wenu na majini wenu walikuwa juu ya atqa qalbi rajulin wahid, walikuwa katika uchaji Mungu, uchaji wa moyo wa mtu mmoja katika nyinyi. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, lisingezidisha hilo katika ufalme wangu jambo lolote. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na watu wenu na majini wenu walikuwa katika uovu wa moyo wa mtu mmoja, ma naqasa dhalika fi mulki shay'a, lisingepunguza hilo katika ufalme wangu kitu chochote. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid, enyi waja wangu lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na watu wenu na majini wenu wangesimama katika ardhi moja, fasaaluni, wakaniomba wote, kila mmoja akaniomba haja yake, faataitu kulla insanin mas'alatahu, nikampa kila mtu ombi lake. Ma naqasa dhalika mimma indi, Illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, lisingepunguza hilo katika nilivyo navyo isipokuwa kama inavyopunguza sindano ikitiwa baharini. Sindano inapotiwa baharini kisha ikatolewa, inapunguza nini katika bahari ile? Ndivyo hayo ninayowapa nyinyi, au kila mmoja katika nyinyi akiniomba maombi yake na nikampa, halipunguzi hilo katika nilivyo navyo isipokuwa kama sindano inavyopunguza ikitiwa katika bahari. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Enyi waja wangu, hakika hizo ni amali zenu nazidhibiti kwenu. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakutekelezeni malipo ya amali hizo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata kheri, malipo ya kheri, amhimidi Allah na kumshukuru. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayepata isiyokuwa malipo ya kheri, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Rawahu Muslim. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha hadithun adhimun yarwihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an rabbih. Hii ni hadithi tukufu ambapo Mtume sallam anaipokea kutokana na Mola wake moja kwa moja. Wa huwa ma yusamma bil hadithi al-qudsi, hii ndio inaitwa al-hadithu al-qudsi nisbatan ila al-qudsi wa huwa at-tuhuru, inanasibishwa kwenye Qudsi na Qudsi ni utahara. Lianna alhaditha ala qismain, hadithi zinagawanyika sehemu mbili. Al-awwalu hadithun qudsiyun wa huwa ma kana min kalami llahi subhanahu wa ta'ala lafdhuhu wa ma'nahu. Hadithu al-qudsi na hiyo alhadithu al-ilahi warrabbani ni iliyokuwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, matamshi yake na maana yake ni kutoka kwa Allah. Hiyo inaitwa hadithun qudsiyun, lafdhuhu wa ma'nahu min Allah subhanahu wa ta'ala. Athani hadithun nabawiyun wa huwa ma kana min kalami rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mtume ni iliyokuwa katika maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falhadithu alqudsi lafdhuhu wa ma'nahu min Allah. Alhadithu alqudsi matamshi yake na maana yake yanatoka kwa Allah. Wayarwihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an rabbih bilafdhihi wa ma'nahu. Hadithi hiyo anaipokea mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Mola wake kwa matamshi yake na maana yake. Wa amma alhadithu an-nabawi fama'nahu min Allah. Hadithi za mtume maana yake inatoka kwa Allah, ay huwa wahyun min Allah wa lafdhuhu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Matamshi yake ndio yanatokana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun nabawi maanahu min Allah wa huwa wahyun, ay huwa wahyun min Allah. Hadithi za mtume ni wahi kutoka kwa Allah. Wa lafdhuhu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, matamshi yake yanatokana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa alfarqu. Kuna furuku nyingi, lakini hii ni moja katika furuku hizo baina alhadithi alqudsi wal hadithi an-nabawi. Fafi hadha alhadithi umurun adhima, katika hadithi hii kuna mambo makubwa. Qauluhu subhanahu ya ibadi, enyi waja wangu. Qala wa tikraru dhalika ma kulli faqratin min faqarati alhadith yadullu ala talattufi llahi jalla fi ulah biibadihi wa rafatihi bihim. Kukariri hilo, Allah anakariri ya ibadi, ya ibadi, asema hilo kila fakra katika fakarati za hadithi hii inafahamisha upole wa Allah azza wa jalla kwa waja wake na huruma zake kwa waja wake. Fa innahu ghaniyun anhum, kwani yeye hawahitaji waja wake. Wa ma'a dhalika yad'uuhum wa yuakkidu alaihim, pamoja na hivyo anawaita na kuwasisitizia liajli maslahatihim, kwa ajili ya maslahi yao hao waja wake.
Walibadu jamu abd, walubudiyya hiya at-tadhallul wal-khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala. Al-ubudiyya ni kujidhalilisha na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu nnasi mu'minihim wa kafirihim wa jinnihim wa insihim wa malaikatihim kullu lkhalqi ibadun lillahi bilmaana al-am. Watu wote, waumini, makafiri, majini, watu, malaika, viumbe vyote ni waja wa Allah kwa maana am, maana inayoenea. Hakuna ambaye anatoka nje ya kwamba ni mja wa Allah. Kulluhum ibadun lillah mamlukuna lahu, wote hao ni waja wa Allah na ni wamilikiwa wa Allah. Yatasarrafu fihim, Allah anafanya kwao. Makhluquna lillah, wote hao ni viumbe wa Allah. La ahada yakhruju an hadha, hakuna yoyote anayetoka na hili. Qala ta'ala, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda, hakikuwa kila kilicho katika mbingu na ardhi isipokuwa kitamjia Allah hali ya kuwa ni mja wake. Wa hadhihi ubudiyatu qahrin wa idtirar la ahada yakhruju anha, huu ni uja ule wa kuwa nguvu na wa dharura, hakuna yoyote anayetoka na kuwa si mja wa Allah. Hadhi ubudiyatu qahrin wa idtirar la ahada yakhruju anha tajri alaihim aqdaru llahi wa qadauhu, hupita kwao waja hao kadari za Allah na hukumu yake hupita kwao, sababu wote ni waja wa Allah azza wa jalla. النوع الثاني عبودية خاصة، هذاك عبودية عامة. Na sampuli ya pili ni ubudiyatun khassa, wa hiya ubudiyatu likhtiyar, ule wa khiyari, kukhiyarishwa. Watakunu bitaati llahi taala walinqiyadi lahu. Ubudia khasa inakuwa ni kwa kumtii Allah mtukufu, walinqiyadi lahu, na kumfuata. Wa hiya bikhtiyari labdi, na hilo la ubudiyatu ikhtiyari, hii ni kwa khiyari ya mtu mwenyewe. Inshaa faalaha wa inshaa tarakaha, akitaka atafanya taa, akitaka atawacha taa, mtu ana khiyari. Fahiya ubudiyatun khassa. Qala taala, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu wewe shetani huna uwezo nao wa kuwapoteza. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu hao hasa wewe shetani huna uwezo wa kuwapoteza. Qala inna ibadi, almuradu alubudiyatu alkhassa wa humul mu'minun. Muradi wa inna ibadi ni ubudia ule maalumu ambao wao ni waumini. Laisa lishaitani alaihim sultan, shetani hana uwezo wa kuwapoteza waumini. Lianna Allaha qad hamahum minhu, sababu Allah amewalinda na shetani hao waumini. Fabisababi annahum laja'u ila Allah wa abaduhu subhanahu fahadhihi ubudiyatun khassa, kwa sababu wao wanategemea kwa Allah na wanamwabudu Allah peke yake. Fahadhihi ubudiyatun khassa. Fallahu yukhatibu jamia alibad alubudiyata alamma walubudiyata alkhassa. Katika hadithi hii alqudsi Allah anawaambia waja wake wote alubudiyya alamma walubudiyya alkhassa, fayaqulu ya ibadi, enyi waja wangu, bihadha nidai lilahi, anaita kwa ulingano huu wa Allah. Qawluhu subhanahu inni haramtu dhulma ala nafsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, nimeijalia dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Qala Sheikh, adh-dhulmu fi lugha wad'u ash-shay'i fi ghairi mawdhihi. Dhulma katika lugha ni kuweka kitu katika isiyokuwa mahali pake, ndiyo dhulma fi lugha.
Wadhulm wa huwa thalathatu aqsam, dhulma inagawanyika sehemu tatu. Alqismu alawwal dhulmun baina alabdi wa rabbi wa dhalika bishirki, ni dhulma iliyo baina ya mtu na Mola wake, na hilo ni kwa kufanya ushirikina. Mtu akifanya ushirikina ni kwamba amefanya shirki baina yake, dhulma baina yake na baina ya Mola wake azza wa jalla. Wa hadha la yaghfiruhu Allah, huyu Allah hamsamehe akifa na ushirikina wake. Mushrik akifa na ushirikina wake Allah hamsamehe. Qala ta'ala inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo dhulma kubwa kuliko zote. Waqala ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na wasichanganye imani zao na shirki, yani bishirki. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamini na wasichanganye imani zao na ushirikina. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wenye usalama na wao ndio wenye kuongozwa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Hadha la yaghfiruhu Allahu illa bitauba, mshirikina Allah hamsamehe isipokuwa kwa kutubia kabla hajafariki mshirikina huyo. Akitubia Allah anamsamehe, akiwacha shirki akirudi katika tauhid Allah anamsamehe maadam hazijafika wakati wa kutokubaliwa toba. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Huyu ndiyo mtu ambaye amefariki na ushirikina wake, lakini akitubia katika nyakati ambazo toba inakubalika, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe ikiwa atatubia na kurudi katika tauhid. Hadha alqismu alawwal min aqsami dhulmi, dhulmun baina alabdi wa rabbih. An-naw'u athani dhulmun baina al-abdi wa nafsihi, ni dhulma baina ya mtu na nafsi yake, anaidhulumu nafsi yake, anajidhulumu mwenyewe. Wadhalika bilmaasi wassayiat, fahuwa alladhi dhalama nafsahu, kwa kufanya maasi na mambo maovu, huyu anaidhulumu nafsi yake. Yani wadaaha fi ghairi mawdhiha laiqi biha, ameiweka nafsi yake katika isiyokuwa mahali pake panapofanana nayo nafsi hiyo. Dhalama nafsahu fi ma duna shirki, alidhulumu nafsi yake katika maasi yaliyo chini ya ushirikina. Wa hadha yaghfiruhu Allahu subhanahu wa ta'ala liman yasha, na hili Allah analisamehe kwa anayemtaka. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. An-naw'u thalith, sampuli ya tatu ya dhulma, dhulmun baina al-insani wan-nas, ni dhulma baina ya mtu na watu wengine. Bitaaddi alaihim, kwa kuwafanyia uadui, fi amwalihim, katika mali zao, wa a'radhihim, na heshima zao, wa dimaihim, na mali na damu zao. Wa hadha la yaghfiruhu Allahu illa idha samaha almadhlumun, huyu Allah hamsamehe isipokuwa wale waliodhulumiwa wakimsamehe. Wa illa fala budda an yuqtassa lilmadhlumi min adh-dhalim, vinginevyo lazima mwenye kudhulumiwa achukuliwe kisasi kwa yule mwenye kudhulumu. Liannahu haqqu makhluqin la yasqutu illa bi'afwihi au istifaihi, sababu hii ni haki ya kiumbe, si haki ya Khaliq muumbaji, ya mtu kumdhulumu mwenzake mali yake au heshima yake. Hii ni haki ya kiumbe, la yasqutu illa bi'afwihi au istifaihi, haki hii haitaanguka isipokuwa kwa msamaha wa kiumbe huyo au istifaihi, au kumtekelezea hizo haki zake alizomchukulia. Wallahu ta'ala harrama dhulma ala nafsihi, Allah mtukufu ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, yani manaa nafsahu min adh-dhulm, Allah ameizuia nafsi yake kudhulumu, liannahu la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, sababu hafanani naye Allah subhanahu wa ta'ala, la yaliqu bihi adh-dhulm, fala yu'adhibu ahadan bighairi amalihi, Allah hawezi kumwadhibu yoyote bila amali zake. La yuadhibu ahadan illa bima amil, Allah hamwadhibu yoyote isipokuwa kwa yale aliyoyafanya katika madhambi, ndipo atamwadhibu. Wa hadha huwa aladlu, na huu ndio uadilifu. Amma law adhabahu ala shay'in lam ya'malhu fahadha dhulmun, ama lau angemwadhibu kwa jambo ambalo hajalifanya, hii ndiyo dhulma. Wallahu subhanahu munazzahun anhu, na Allah subhanahu ni mwenye kutakaswa na dhulma. Liqaulihi inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Qawluhu waja'altuhu bainakum muharrama, nimejalia dhulma baina yenu, ai baina alibadi muharrama, yenye kuharamishwa. Harrama Allahu dhulma, Allah ameharamisha dhulma. Wa akhbara annahu ya'khudhu adh-dhalimina wa yuhlikuhum, Allah ameelezea kwamba atawaadhibu madhalim na kuwaangamiza. Qala ta'ala wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie Allah kwamba ameghafilika na wanaoyafanya madhalim. Hajaghafilika, anajua na anawaona hawa madhalim. Famahma dhalama al-insanu watamada, vyovyote atakavyodhulumu mtu na kuendelea na dhulma yake, fa innahu la budda an yuwajiha wa yulaqiya dhulmahu ajilan au ajila, lazima mtu huyo akabili na akutane na dhulma zake ajilan au ajilan, hapa duniani au akhira, lazima apatane na jaza na malipo ya dhulma yake hiyo. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani hakuna baina yake, baina ya dua hiyo na baina ya Allah hakuna kizuizi, inakubaliwa moja kwa moja dua ya mwenye kudhulumiwa. Allah anamwambia Muadh ibn Jabal alipomtuma kwenda kufanya dawa kule Yaman, wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, iogope dua mwenye kudhulumiwa, kwani hakuna baina yake na baina ya Allah pazia na kizuizi chochote. Sawaan kana almadhlumu musliman au kafira, sawa mwenye kudhulumiwa ni Muislamu au ni kafiri, dhulma ni dhulma. Sawa umemdhulumu Muislamu au kafiri, pia ni dhulma. La yajuzu dhulmu ahadin hatta alkufar, haifai kumdhulumu yote hata makafiri. La yajuzu dhulmuhum, haijuzu kuwadhulumu. Qala ta'ala wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isikupelekeeni kuwachukia watu kutowafanyia uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kusikupelekeeni kuwachukia baadhi ya watu kwamba msiwafanyie uadilifu. Fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hilo la uadilifu liko karibu zaidi na taqwa. Wa du'aul madhlumi mustajabun walau kana kafira, dua mwenye kudhulumiwa inakubaliwa na Allah hata kama mwenye kudhulumiwa huyo ni kafiri. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala la yarda bidhulmi wattaaddi, sababu Allah azza wa jalla haridhii dhulma, haridhii kufanyiwa mwingine uadui. Kwa hiyo dhulma ni dhulma, sawa aliyedhulumiwa ni kafiri au ni Muislamu, Allah anakubali dua za huyo madhulum.